Timu za Saudi Pro League zimekuwa zikijiimarisha kifedha katika kipindi cha miezi 12 iliyopita na zinaweza kuvutia nyota wengine wakubwa katika soka la Ulaya. Wakati mfuko wa uwekezaji wa umma PIF ambao unamiliki Newcastle United wamechukua udhibiti wa timu nne kubwa zaidi katika ligi ya Pro ya Saudi ikiwemo Al Nassr, Al Hilal, Al Ittihad na Al Ahli, na wanaweza kutoa kandarasi nzuri kwa wachezaji. Hii leo nitakuelezea orodha fupi ya mishahara mikubwa zaidi kwa wachezaji katika ligi ya Saudia, ambapo nyota wa Al Nassr Cristiano Ronaldo akitarajiwa kuongoza orodha hii. Kufikia Agosti 2023, Cristiano Ronaldo alikuwa mchezaji anayelipwa zaidi katika ligi ya Saudi Pro nchini Saudi Arabia, akipokea mshahara wa kila mwaka wa paundi milioni 171 za Uingereza akichezea Al Nassr. Hii ilikuwa takriban mshahara wa kila mwaka wa wachezaji wawili wanaofuata wanaolipwa zaidi kwenye ligi ambao ni Neymar na Karim Benzema, ambao kila mmoja alipata GBP milioni 85.6. Kwa mujibu wa orodha hii, Ronaldo anaingiza euro milioni 200 kila mwaka, mara mbili zaidi ya mchezaji anayeshika nafasi ya pili, nyota wa Al Ittihad na nahodha Karim Benzema. Mchezaji huyo wa zamani wa Real Madrid analingana mshahara wa kila mwaka na nyota wa Al Hilal Neymar, ambao ni mara mbili ya mchezaji anayeshika nafasi ya nne, nyota wa Al Ahli Jeddah Riyad Mahrez, ambaye anapokea euro milioni 52.2. Mahrez alikaa Man City kwa miaka mitano. Alijivunia kwa kushinda ligi ya Premier League, kombe la FA na ligi ya mabingwa mnamo 2022-23. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Algeria kisha akakamilisha uhamisho wa paundi milioni 30 kwenda Al Ahli na sasa analipwa kitita cha paundi milioni 45.3 kwa mwaka, sawa na paundi 872,923 kwa wiki. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 anaonekana kufurahia nchini Saudi Arabia na alisajili mabao 12 na assist 14 katika msimu wake wa kwanza. Kwa upande wa Neymar aliyeondoka PSG mwaka 2023 na kujiunga na Al Hilal kwa mkataba ambao unaweza kugharimu paundi milioni 86 na kumfanya kuwa mchezaji ghali zaidi katika historia ya Saudi Pro League. Kando na ada ya uhamisho, Al Hilal pia iliweka kifurushi kikubwa cha malipo huku wakimpa kiasi cha paundi milioni 1.672 kwa wiki. Mchezaji wa nne ni Karim Benzema anayelipwa paundi milioni 672. Benzema alipunguza pazia la maisha yake ya miaka 14 ndani ya Real Madrid msimu wa joto wa 2023 na akajiunga na Al Ittihad kwa uhamisho wa bure. Alikubali mkataba wa miaka mitatu na timu ya Saudi Arabia na zaidi ya mara nne mshahara wake kutoka kwa paundi 400,000 kwa wiki huko Madrid hadi paundi milioni 1.672 kwa wiki huko Jeddah. Lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 amejitahidi kuhalalisha mishahara hiyo akifunga mabao 9 pekee ya Saudi Pro League msimu wa 2023-24 huku Al Ittihad wakishindwa kuhifadhi taji lao. Katika nafasi ya tano ni Sadio Mane mwenye euro milioni 40.5 ambayo inaelezea ugumu wa Al Nassr kujiondoa licha ya majaribio yote. Ilizingatiwa kuwa hatapata mshahara huu katika klabu nyingine yoyote. Baada ya kuvumilia msimu mgumu wa kuchezea Bayern Munich mnamo 2022-23, Mane aliondoka Ulaya na kukubali ofa nono kutoka kwa Al Nassr. Mane ana mshahara wa kila wiki wa paundi 668,000 nchini Saudi Arabia na anatarajia kulipwa karibu paundi milioni 139.1 katika mkataba wa miaka minne. Winga huyo mwenye umri wa miaka 32 ambaye hutoa pesa nyingi kwa mambo mazuri alifuata nyayo za Kante na kununua klabu ya daraja la 4 ya Ufaransa ya Bourges Foot 18. Mchezaji wa sita anayeongoza kwa kulipwa ni Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly alitumia msimu mmoja pekee akiwa ndani ya Chelsea kabla ya kufunga virago na kujiunga na Al Hilal kwa mkataba wa paundi milioni 17 msimu wa joto 2023. Beki huyo wakati alisaini mkataba wa miaka mitatu na anaweka kibindoni kitita cha paundi 500,000 kwa wiki na kumfanya kuwa beki anayelipwa zaidi duniani. Mchezaji wa saba ni N'Golo Kante. Kante alifurahia maisha yake yaliyojaa vikombe akiwa Chelsea, akishinda ligi kuu, kombe la FA, ligi ya mabingwa, ligi ya Europa, kombe la FIFA Club bingwa ya dunia na UEFA Super Cup. Licha ya kupewa mkataba mpya Stamford Bridge mwaka 2023, Kante aliondoka kwa uhamisho huru na kusaini mkataba wa miaka miwili na Al Ittihad.
Kiungo huyo aliyeshinda kombe la dunia analipwa kitita cha paundi 418,000 kwa wiki na tayari ametumia baadhi ya pesa hizo kununua timu ya daraja la tatu ya Ubelgiji iitwayo Royal Excelsior Virton. Mchezaji wa nane anayeongoza kulipwa hela nyingi kwenye ligi ya Saudia Pro ni Aymeric Laporte. Baada ya kukosa kupendwa na Man City msimu 2023-24, Laporte aliamua kujiunga na Al Nassr kwa uhamisho wa paundi milioni 23.6. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania sasa anapokea paundi 400,000 kwa wiki, lakini bado amezungumza kuhusu kutoridhishwa na masuala ya maisha ya nchini Saudi Arabia. Mishahara muhimu ya wachezaji hawa inaonyesha dhamira ya Saudia Pro League ya kuwa kivutio kikuu cha talanta bora za mpira wa miguu. Wakati msimu 2024-25 ukikaribia, nyota wengine wanaohusishwa na Saudi Arabia akiwemo Casemiro, Ederson, Alisson Becker na Kevin De Bruyne.